Kanda za ngono zinazomhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu wa Equatorial Guinea pamoja na wake za wanaume zimeenea kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha mamlaka za nchi hiyo kujaribu kuzuia kuenea. Katika video hizo zinamuonyesha mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF Baltasar Ebang Engonga akiwa na wanawake mbalimbali wakiwemo wake za maafisa mashuhuri ofisini kwake katika wizara ya fedha. Hapo jana makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Nguema Obiang Mangue alitangaza kupitia kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba serikali ya nchi hiyo itawasimamisha kazi mara moja watumishi wote wa umma ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi katika ofisi ya wizara, kwani hiyo ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma. Si mara ya kwanza kwa kanda za ngono zinazohusisha watumishi wa umma kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, lakini suala hilo limevuma kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na sifa mbaya za viongozi waliohusika. Wiki iliyopita Obiang alisema kuwa ametoa notisi ya saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Guinea ya Ikweta, mdhibiti wa makampuni ya simu, kuzuia usambazaji wa video za ngono ambazo zimejaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea. Kulingana na akaunti zilizosambazwa kwa mara ya kwanza na vikundi vya WhatsApp na kisha kuwekwa kwenye Facebook, Instagram, TikTok na X, Engonga alipiga zaidi ya video 400 za ngono ofisini kwake. Kanda hizo za ngono zilivujishwa kwenye mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa amewekwa rumande katika gereza maarufu la Black Beach la Malabo katika kesi ya ubadhilifu wa fedha za umma, kulingana na kituo cha televisheni cha serikali TVGE. Mwendesha mashtaka mkuu wa Equatorial Guinea Anatolia Nzang Nguema alihakikishia TVGE kwamba ikiwa uchunguzi wa kimatibabu utabaini kuwa Ebang Engonga alikuwa na ugonjwa wa zinaa, atafunguliwa mashtaka kwa kosa dhidi ya afya ya umma. Hii ni Mzalendo News.